Assalamu alaikum, tumsalie Mtume, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Shirku akhfa min dabibu namlu, shirki iliyojificha kuliko mdudu chungu anayetambaa, ndiyo jambo ambalo Alhabibi Kiparamoto nataka nikujulishe leo. Kwa nini tunataka kuiongelea shirki? Shirki ni dhambi ambayo mtu akifa pasina kutubia hatasamehewa dhambi zake, kwa maana atakaa katika moto wa Jahannam milele. Shirki ni dhambi ambayo mtu akiifanya sio tu kwamba anapata dhambi peke yake, bali shirki inafuta mpaka mema ya mtu aliyofanya huko nyuma. Kwa hiyo ni dhambi ambayo watu wanatakiwa tukae katika mkao wa kujitahidi ala kuli hali tuweze kuiepuka, tuweze kujizuia nayo na tuwe macho nayo pia vile vile. Sasa nahnu naishu fi zamanu hakadha, tunaishi katika zama ambazo ziko hivyo kabisa, zama ambazo kumeenea shirki ya dunia nzima. Allah anasema katika kitabu chake kwenye aya nyingi, lillahi mulku samawati wal ardi, ufalme utawala wa mbinguni na ardhi upo kwa Allah. Allah ndiye mmiliki wa utawala, kwa maana kama ilivyokuwa kule mbinguni malaika la yasuna Allah kulluhum jamia, wote hawamwasi Allah malaika. Basi na hapo duniani itakiwa hivyo hivyo, watu na majini wasimwasi Allah. Lakini angalia tunapoishi katika hizi zama ambazo tunazo, almulku lilumami lmumtahidat, ufalme utawala upo kwa Umoja wa Mataifa na hizi serikali za kipagani ambazo tunazo. Hukumu ya Allah itawali katika ardhi ni hukumu za serikali za kipagani, hukumu ya Umoja wa Mataifa, na Umoja wa Mataifa ndio ina sheria kuu. Laisa hukmu Allah, hukumu ya Allah sio sheria kuu kabisa katika ardhi ambayo tunayo, katika dunia ambayo tunayo, illa masha Allah, isipokuwa sehemu chache peke yake. Sasa tunaambizana tujue kwamba hii dunia ambayo tunaishi nayo ya zama za mwisho ni dunia ambayo kuna shirki ya dunia nzima, shirki ambayo imejificha kuliko mdudu chungu anayetambaa. Ni shirki ambayo Muqayyid ibn Yasar anasimulia radhiallahu anhu katika hadithi kama hii ambayo anasema huyo Muqayyid ibn Yasar kwamba intalaqat ma'a Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, nilitoka pamoja na Abu Bakr as-Siddiq kwenda kwa mtume wa Allah. Faqala, mtume wa Allah akasema, la shirku fikum min akhfa min dabibi namlu, kuna shirki ambayo imejificha kwenu kuliko mdudu chungu anayetambaa. Abu Bakari akauliza, alshirku illa man jaala ma Allahi ilahan akhar, kuna shirki tofauti na kujalia Mungu mwingine pamoja na Allah? Mtume Allah akamjibu, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, la shirku fikum akhfa min dabibi namlu, kuna shirki ambayo imejificha kwenu kuliko mdudu chungu anayetambaa. Hal adulluka ala shay'in, nikujulishe kitu, idha qultahu, utakapoisema hiki kitu, dhahaba anka, utaepukana qaliluhu wa kathiruhu, utaepukana na hiyo shirki ndogo na kubwa. Mtume Allah akamwambia, fakul, sema Allahumma inni a'udhu bika an ashrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Sema Allah, mimi najikinga kwako kushirikisha nikiwa ninajua, na naomba msamaha kwa kile ambacho sijui, kwa kushirikisha pasina mimi mwenyewe kujua. Ndivyo Mtume Allah alivyotufunza kuhusiana na hizi shirki ambayo imejificha kuliko mdudu chungu anayetambaa. Idha anzala Allahu qawlihi fi kitabi karim fi sura Toba fi ayat raqam 31, Allah akisema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min duni llah walmasiha ibn Maryama wama umiru illa liyabudu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Kauli kama hii imeshuka ambayo Allah anasema wamewafanya wanazuoni wao na wacha Mungu wao kuwa miungu tofauti na Allah na Masihi ibn Maryama na Isa, wakamfanya kuwa ni Mungu na waliokuwa hawajaamrishwa isipokuwa kumwabudu Mungu mmoja, hakuna Mungu isipokuwa yeye, ametakasika na hayo wanayomshirikisha nayo. Iliposhuka kauli kama hii akatokea swahaba Ali bin Hatim radhiallahu anhu akamkabili Mtume wa Allah akamwambia, lakini Wayahudi hawaabudu wanazuoni na wachamungu wao. Mtume wa Allah akamjibu kwa swali akamwambia, je, wanazuoni wao na wachamungu wao hawahalalishi kile ambacho Mungu ameharamisha, na wao pia wakawafata wakaridhia hayo wakawatii katika jambo kama hilo, basi hiyo ndio shirki yao. Na hicho ndicho kinachofanyika katika dunia hii ambayo tunaishi kwa sasa. Ukiangalia siasa hizi ambazo zipo ni siasa ambazo Allah hazitaki, Allah akaziharamisha. Ukiangalia uchumi wa riba ni uchumi wa haramu ambao Allah akaukemea, akakataza riba kwa kauli ambayo ya vitisho kabisa, kauli nzito, kauli ya kali, lugha kali Allah akatumia dhidi ya riba. Lakini angalia leo mpaka katika nyumba za masharifu leo kunanuka riba. Haya, ukija kwenye utamaduni ndo kabisa huwezi kumjua yupi Mwarabu, yupi Mswahili, yupi Muislamu, yupi mpagani. Yaani changanyikeni imekuwa, yani shagala bagala, mambo yani yako ovyo ovyo, yani dunia iko kichwa chini miguu juu, wote watu wote wamekusanywa, wamewekwa katika ustaarabu mmoja wa kipagani wa dunia nzima ambao tunaambiwa kwamba ni ustaarabu wa utandawazi. Aiwa, tunaishi katika zama kama hizo, ni zama ambazo za shirki iliyojificha. Riaa ndo usiseme katika vita ambayo inaendelea, vita ya madhehebu, wanazuoni kwa wanazuoni, wao kwa wao, nini kinachofanyika? Yote ni kujionyesha, shirki iliyojificha yote hayo. Kwa hiyo tunaishi katika dunia kama hizo, tumeona tuambiane kuhusiana na shirki kama hii iliyojificha kutokana na madhara ya shirki. Ni dhambi ambayo mtu akifa pasina kutubia ni motoni milele. Ni dhambi ambayo inafuta mpaka mema ya watu waliyofanya. Kwa hiyo tuchukue mzaha hizi siasa ambazo tunazifanya, huu uchumi, kazi za riba, biashara za riba ambazo tunazifanya, tumejihalalishia kinyume na Allah anavyotaka. Maana yake hapa tunamshirikisha Allah katika hukumu zake, kwamba mamlaka hukumu ipo kwa hao ambao tumewapa kwamba huo hayo mamlaka kutuhalalishia hayo ambayo Allah ametuharamishia. Alhabibi Kiparamoto. Follow me TikTok, Instagram, Facebook, subscribe me YouTube. Ahlan.